Soma msomaji.
Viumbe wachafu. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina,
Kitabu cha Mithali 30 mstari wa 24 hadi 28, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
amina.
Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili nyingi sana. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Vibari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi. Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo majumbani mwa wafalme. Nyoka hafukuzi, lakini mawindo yake huyapata kwa akili. Nge hawana chama, lakini sumu yao ni kali. Amina, amina,
Amina. Viumbe wachafu. Amina, amina.
amina,
Tunaona mwandishi anatuambia kuna viumbe wanne wenye akili. Amina.
amina.
Wenye nini?
Wenye akili.
Wenye akili. Viumbe wengi wao hutumika kuingia kwenye nyumba za watu
Ndiyo,
ili waingize mapooza au magonjwa au mapigo katika nyumba za watu. Amina.
amina,
Tunaposoma ili neno linatuonyesha viumbe aina ya viumbe ambavyo tunavifahamu majumbani mwetu na viumbe ambavyo tunavifahamu nje ya nyumba zetu.
ndiyo,
Lakini pia na mwanadamu ni kiumbe.
ndiyo, amina.
Amina, amina. Kuna wanadamu hawaishi kwa roho wa Mungu, wanaishi kama viumbe.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina, amina,
Amina. Ndani yao ni miili iliyozaliwa, lakini si binadamu, bali anapofika wakati wa kulala roho yake inayotoka ni kiumbe kinatembea.
ndiyo, amina, amina.
Amina, amina. Amina, amina. Hebu akitusomea tena hapo usikie katika hiyo Methali.
Kitabu cha Mithali 30 mstari wa 24 hadi 28, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili nyingi sana
Amina. Ndiyo, vilivyo vidogo vina akili nyingi, vina akili nyingi sana.
sana.
Hivi viumbe tunaviona katika majumba yetu, lakini hatujuaji hivi viumbe vinakwenjaga ndani ya nyumba kufanya nini. Amina, amina.
Amina,
Na hatujui vinapendaga nini ndani ya nyumba. Je, vikiwa ndani ya nyumba mle wanakulaga nini? Amina, amina. Kwa sababu unaweza ukakuta panya wamejaa ndani, akili yako ikakuletea kwamba wote ni panya, ni wadudu tu, wanakula mahindi na wanafuata chakula.
amina,
Amina, amina.
amina, amina.
Amina. Lakini panya wanyama, panya wanyama waga wanaga shida, hawali nguo, unanielewa?
Ndiyo, ndiyo,
Hawavurugi vitu ndani. Lakini panya viumbe, kile unachokula na wao wanakula, kile unachofanya wanakivuruga.
ni kweli,
Utakuta begi limeliwa, godoro limeliwa, nguo zimetobolewa, vitu vimeharibika nyumbani. Hicho ni kiumbe ambacho kiko katika mwili wa kuonekana mnyama, lakini ni kiumbe ambacho ni kishetani, kinafanya kazi ya kuharibu hiyo nyumba.
ni kweli.
Amina, amina.
Amina,
Wachawi ili wauharibu mji hawaingii wenyewe kwanza, wanaingiza viumbe vinauharibu ule mji.
ndiyo,
Amina, amina.
amina,
Vinauchafua ule mji, ndipo hapo wanapata malango ya kuingia. Amina.
amina,
Maana ukiwaona mijusi wako ukutani, una shida nao. Amina, amina. Una shida nao.
amina.
Sikiliza anavyotuambia.
Chungu ni watu wasio na nguvu.
Chungu ni nini?
Ni watu wasio na nguvu.
Ni viumbe gani? Chungu ni wadudu wanaokula sukari, wenye mfumo kama sisimizi. Amina, amina.
Amina.
Soma.
Lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Vibali ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba.
Ndiyo.
Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi.
Ndiyo.
Mjusi hushika kwa mikono yake,
Anashika kwa mikono yake,
lakini yumo majumbani mwa wafalme.
anakaa nyumbani mwa wafalme. Amina, amina.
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 Viumbe hivi vinavyokaa nyumbani mwetu vimeingiza mapooza. Wachawi hawawezi kuingiza mapooza katika mazao wasipotuma kiumbe kikala mazao uliyoyavuna.
Ni kweli.
Lazima watume kiumbe kile mazao uliyoyavuna ukayaweka ndani, ndipo walete mapooza katika hiyo nyumba. Utakapokuja kulima msimu mwingine utakuta unavuna mapooza.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Viumbe vingine haviingii kula tu mazao, vinatumwa, unaviona vinazagaa mazingira yale, lakini usiku vinakunywa damu ya wanyama uliowafuga, vinakunywa damu. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kuna vingine viumbe unaona viko katika mazingira yako vinazagaa, ni majini yamelelewa na yamefugwa na jirani yako.
Ni kweli.
Yanakosa mahali pa kula, yanakosa mahali pa kuchezea, yanakuja kwako, yanaanza kucheza. Amina, amina.
Amina.
Yanakunywa damu katika mifugo yako, yanakula katika watoto wako. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Unaweza ukaenda kwenye mji fulani ukakuta watoto wote wa ule mji wameliwa na funza. Sasa unajiuliza, katika huo mji na huu na hawa mbona hawana, hawa wanayo? Hawa wanakaa kwenye vumbi na hawa wanakaa kwenye vumbi. Imekuwaje hawa waliwe funza, hawa wasiliwe? Amina, amina.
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 Mguse mwenzako mwambie usilale. Maana kinachowindwa leo kinalala na wewe kitandani, na kinakulaga nguo zako, na kinapeleka nguo zako kutengeneza kitanda cha watoto wake.
Usilale. Maana kinachowindwa leo kinalala na wewe kitandani, na kinakulaga nguo zako, na kinapeleka nguo zako kutengeneza kitanda cha watoto wake.
Maana panya akija kuzalia kwako lazima kanga yako ichukuliwe, nguo ya ndani ichukuliwe, kamba za viatu zichukuliwe.
Ndio. Ndio.
Amina.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Lazima vichukuliwe. Mwisho wa siku naanza kutafuta nguo ya ndani haionekani, ilichukuliwa na panya. Panya amefunika vitoto vyake. Avuliwe ile panya, sio panya, ni kiumbe. Siku ya siku wewe unaanza kunuka mkojo, unajishangaa, mbona nanuka? Amina, amina. Kumbe nafsi yako imelaliwa na kiumbe.
Amina. Ndio.
Unaingia ndani ya nyumba unasikia harufu fulani. Hivyo unajifikiria ni nani kanya hapa? Hii chumba, mbona hiki chumba kinanukaga harufu? Amina, amina.
Amina.
Kumbe kuna kiumbe kiko mle ndani. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Leo tutavifukuza nyumbani mwako.
Amina.
Leo Yesu amenipa jeshi la kuvifukuza.
Amina.
Vitakimbia.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Viumbe mara nyingi hutumiwa na wachawi ili wachafue nyumba ya mtu.
Ndiyo.
Kitabu cha Isaya 13 mstari wa 20 hadi 21, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Hautakaliwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi.
Tangu kizazi hadi kizazi.
Mwarabu hatapiga hema yake huko, Wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko. Lakini huko watalala hayawani wakali, wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi.
Hayawani wakali Zitajaa bundi.
Mbuni watakaa huko, na majani watacheza huko.
Ndiyo. Na majini.
Majini watacheza huko.
Amina, amina.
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 Isaya anatabiri na anaona jambo ambalo mpaka sasa lipo. Amina, amina.
Amina.
Anasema hata watu wengine hawatalala huko, kizazi hadi kizazi.
Kizazi.
Maana majumbani mwao patakuwepo hayawani wakali. Amina, amina.
Amina.
Wetu wengine nyumba ambayo imevamiwa na viumbe. Amina, amina.
Amina.
Waga watu hawalali mle ndani.
Ni kweli.
Wanalazwaga nje.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wanalazwa nje. Nilishawahi kwenda Kenya. Amina, amina.
Amina.
Kipindi kile alikuwepo mama mmoja anaitwa Mama Mkenya. Tulienda Kenya. Tulikuta ile nyumba nzuri ya tofali, lakini hawalali ndani, wanasema huko ndani kunguni. Tumepiga dawa muda mrefu kunguni. Amina, amina.
Amina.
Kunguni. Sasa nikaangalia nyakati hizi za kuwa na kunguni, tumeshatoka kwenye magodoro ya sufu, ndio yalikuwa anaweka kunguni na nini na viroboto.
Ndio.
Magodoro ya sufu tumeshatupa, magodoro ya pamba tumeshatupa, vitanda vya teremkani kukaze vile tulikuwa tunakata majani unaweka kwenye gunia unalala, tumeshatupa. Amina, amina.
Amina.
Godoro safi tunaro. Amina, amina.
Amina.
Inawezekanaje nyakati hizi ziwe na kunguni? Yesu akaniambia hivi ni viumbe vilikuja hapa kuuharibu mji. Amina, amina. Amina.
Amina.
Watu wengine unanunua eneo hauwezi kulijenga usipoliombea lile eneo.
Ni kweli.
Usipolifanyia utakaso lile eneo. Kwa sababu lile eneo yule aliyekuuzia ana maagano ya viumbe kukaa hapo. Kuna watu wanajenga nyumba, kajumba kadogo tu kwenye eneo lake, kanakaa hapo kama kanakuwa gofu. Amina, amina.
Amina.
Si kwamba kale kajumba kako hapa alisahau kujenga au kumalizia. Pale ni agano lake la kuwajengea wale viumbe wakaya. Lakini ukienda hapo hautaviona vile viumbe. Utaona tu mijusi inakimbia, utaona tu panya wanakimbia, utakuta tu mavi vichaa wamekunya. Amina, amina.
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 Sasa sisi tunapoenda tukanunua eneo karibu na pale, hatujui hasara iliyoko pale na shida iliyoko pale. Pale panakuwa na viumbe. Maanake kama umenunua mahali palipo na jumba gofu, lazima kwanza nguvu ya Roho Mtakatifu ifanye kazi ya kupambana na vile viumbe visije vikahamia kwenye nyumba yako vikala chakula.
Amina.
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 Maana unaweza ukawa ndani unasikia vishindo vya ajabu vinatembea, unasikia juu ya bati mchanga unamwagika. Wow. Sasa unajiuliza, huo mchanga kuna mtu anasafiri huko juu?
Hapana.
Kuna upepo. Unaweza ukawa umelala ndani unasikia kama paa vile inataka kung'oka. Kwa akili zetu binadamu tumeshasema ni upepo ulikuwa unapita. Umelala unasikia mlango unafunguka. Ng'aa. Sasa unajiuliza huo mlango umefunguliwa na nani? Unatoka unaangalia mlango umefungwa. Amina.
Amina.
Umekaa sebuleni unasikia huko jikoni sufuria inadondoka yenyewe. Kwa akili yetu unasema ah, panya. Hivi panya anatafuta nini kwenye sufuria? Panya anakulaga ugali. Anakula ugali. Basi huyu ni mtu. Amina, amina.
Amina.
Panya chakula chake ni mahindi. Na mahindi hali mahindi, anakula ile mbegu ya hindi. Hivi unanielewa? Sasa atakulaje ugali ambao ni unga?
Amina.
Amina.
Huyu ni mtu. Hicho ni kiumbe kiko ndani ya nyumba. Amina.
Amina.
Kama panya anakula ugali, chukua ugali kuweka kwenye mtego tuone. Haji kula ugali. Panya kazi yake ni visamaki, vidagaa, karanga na mahindi. Akila anakula kale kambegu kanakoota.
Ndio.
Maana ukikuta panya amekula ugali, ujue mnaishi watatu humo ndani kama mko wawili. Amina.
Amina.
Leo nimepewa jeshi la kuingia malangoni mwenu.
Ndio.
Kwa sababu nilichokiona ndani ya mwaka ujao, tunataka kuziona baraka.
Amina.
Tunataka mwezi wa 12 malaika wanaposhuka kukomboa binadamu. Kukomboa binadamu. Maana mwezi wa 12 ni mwezi wa ukombozi.
Amina.
Unaokamilisha makabila 12. Lazima majumbani mwenu hivyo viumbe viwe vimepotea.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Sasa mbaya kama umeweka ceiling board. Unasikia kitu kinatembea huko juu. Panya wa watu. Paka. Hivi paka jamani anapita wapi kwenye ceiling board? Amina.
Amina.
Siku moja, amina amina.
Amina.
Niliamka usiku nikakuta paka jikoni. Namwangalia ananiangalia. Nikaanza kugeuka kuangalia mahali palipo na fimbo. Badala akimbie, dirisha lilikuwa wazi la kule jikoni, apite kule jikoni, akaja amenilenga. Amina amina.
Amina.
Mimi nikamkwepa, akapita, akaenda akajigonga kwenye ukuta, akageuka, huyo akakimbia. Nikamwambia sikiliza, ulikokwenda ukirudi hautarudi, unarudi ukiwa marehemu. Amina.
Amina.
Hilo likapita. Nikaenda nikalala. Kesho yake akarudi. Amina.
Amina.
Anarudi ananikuta sebuleni. Nikamwambia dirisha liko wazi, mlango nikafungua. Nikamwambia hautapata mahali pa kupita. Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Nikaiokota fimbo. Amina amina.
Amina.
Nikaiokota fimbo. Paka huwezi kumpiga fimbo moja akafa. Hivyo unanielewa?
Ndio.
Lakini nilimtandika moja tu. Alipoanguka hapo hapo na mavi. Sasa nikashangaa paka gani anakunya mavi anashanga. Amina.
Amina.
Kambeba kwenye gunia nikaenda nikamchoma. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Palikuwaga na popo kipindi tumehamia hapa. Yule popo anaingilia huku, anaenda moja kwa moja, anaenda kunya kwenye neti. Nikajiuliza, huu popo basi kwa sababu ya umaskini wetu matundu ni mengi, basi anaingia. Siku moja nimelala, naota ndoto, namwambia we popo, usije kunya hapa, hapa sio chooni. Akaja akaniuliza, hivi wewe unanifahamu? Nikamwambia yeye nakufahamu. Amina.
Amina.
Mimi naitwa nani? Nikaficha. Sasa leo nimeficha jina, lakini siku nyingine nitamtaja nikiona naendelea kunya kwenye nyumba za watu.
Ndio.
Akaniambia naitwa fulani. Nikamwambia kumbe ni jirani hapo. Sawa, sasa usirudie tena kuja kunya kwenye nyumba yangu. Amina amina.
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 Akakataa. Akaniambia nitakuwa nakuja kwa sababu wewe ni mgeni hapa, kwanza hujalipa ushuru. Amina.
Amina.
Nikamwambia sasa utaacha. Siku moja anaingia ananikuta sebuleni. Nikaokota kanga nikakaa naye. Wakati anarudi nikashuka naye, ui.
Nikamwambia sasa hii kanga hata mke wangu sitamwambia iliendaga wapi. Nikatoka nayo nikaenda nikachoma kwenye takataka. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sikuona tena popa anaingia. Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Amina.
Ndio.
Wengine ni viumbe. Ndio maana Isaya anatuambiaje hapo? Hata kaa mtu yoyote katika nyumba hiyo. Amina, amina.
Amina.
Wala hata mtu yoyote hatapiga hema kizazi hadi kizazi. Kuna viwanja vingine vinashindikana hata kujengwa.
Ni kweli.
Vinashindikana. Yaani unakaa hapo unajipanga kujenga, kila pesa kiingie inalika, kile kiingie inalika, kile kiingie inalika. Kama ulipiga banda na upande mmoja, basi mwisho ni hapo. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Tuko pamoja.
Amina.
Leo tutaving'oa.
Amina.
Hivyo viumbe vitaachia ardhi yako.
Ndio.
Vitaachia ardhi yako. Vitaondoka marangoni mwako.
Amina.
Vitaachia marango yako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kuna kiwanja kingine unaweza ukanunua, kesi ikaanza, matatizo yakaanza, umenunua mahali pa madhabahu ya watu. Amina, amina.
Amina.
Umenunua mahali pa makutanikio, makutanikio ya viumbe, makutanikio ya mashetani. Wewe unafikiri utapata amani? Utapata furaha?
Hapana.
Utapajenga?
Hapana.
Pataendelea?
Hapana.
Pataendelea?
Hapana.
Patakwama, kwa sababu umenunua madhabahu ya watu, makutanikio ya watu. Pale njia panda tulikoweka kituo, kuna roho chafu iko hapo.
Ndio.
Kile kiwanja kile aliyemuuzia alimuuzia kujitoa kwenye mtego aliyokuwa amewekewa.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Akamuuzia ili kesi iondoke kwake. Hivyo unajua kuna watu wanauza kitu kwa sababu ya kwamba kimemshinda.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kuna roho chafu iko hapo. Kila anayejaribu kukaa pale wanataka kumharibu. Lakini leo nimeamka nao.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Neno la leo litakuwa risasi na moto.
Amina.
Litaenda kuvunja makao yao.
Amina.
Litaenda kuvunja nguvu zao.
Amina.
Litaenda kuvunja mamlaka yao.
Amina.
Kwa jina la Yesu. Muongeze tena Yesu makofi. Mti wa uzima, mti wa uzima,
Matawi yake na
Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji, tusomee hapo katika Isaya tusikie.
Kitabu cha Isaya 13 mstari wa 20 hadi 21, anasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Naomba unisikilize nikusaidie.
Hautakaliwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake, tangu kizazi hata kizazi. Mwarabu hatapiga hema yake huko,
Wala Mwarabu hatalala hapo,
wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko.
Ndiyo.
Lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi. Mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko.
Amina, amina.
Amina.
Anasema hata wachungaji hawatalaza makundi yao hapo. Kuna vingine mahali ambapo tunafugia, kuna vimajini vinatulia mifugo, vinazuia tusifuge.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Vinakula mifugo yetu, vinavuruga tusifuge. Unafuga kuku hawatagi, hawazai, hawaongezeki. Amina, amina.
Amina.
Unafuga mbuzi, amina, amina, hawaongezeki.
Amina.
Mbuzi anakonda, mbuzi anakonda tazani hali. Amina, amina.
Amina. Amina.
Ninachokijua mbuzi waga anaga daktari, lakini leo hii tuna daktari wa mbuzi.
Ndio.
Mimi nimefuga kondoo, nimekuwa mfugaji toka nikiwa mdogo, nikuta babu anafuga. Amina, amina.
Amina.
Nikafuga ng'ombe, mbuzi na kondoo. Sijawahi kuona daktari anakuja pale nyumbani atibu mbuzi. Amina, amina.
Amina.
Lakini hivi leo ukifuga pasipo mbuzi kupigwa dawa, anakufa. Ukiuliza wanakuambia amekula majani machafu. Mbuzi ana akili, jani ambalo lina sumu hali.
Ni kweli.
Kuna watu wanatuulia mifugo.
Ndio.
Wanatuulia mifugo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na anasema hapa, anasema hata